Kuna kitu moja nataka nitumane. Hao watu wote tulipatia kazi, mlichagua hii serikali, si ndio? Wananchi Kenya, si mlichagua hii serikali? Si nyinyi ndio mlichagua mkisema bottom up? Hebu nisemeni kweli, nyinyi mlichagua mkajichagulia mkisema bottom up. Sasa hao watu ya bottom up wameanza sarakasi ingine, badala ya kutengeneza afya yetu, badala ya kutuma pesa hospitali, hao wanajiita PSs, wengine wanajiita waziri, wanaenda kufanya siasa. Waambieni waache kazi yetu, waache pesa yetu ya taxpayers, wakuje kwa uwanja tumenyane, si ndio hiyo? Wawache kufanya siasa wakiwa kwa ofisi. Ni kweli ama urongo? They must stop. We want to send a message to the national government. You are joking with the people of Kenya. Every day you are expecting us to pay taxes, but your PSs and CSs are going around this country wakifanya siasa, wakikosa kuheshimu leadership of Mount Kenya and other regions. I want to send a message. The Kenyans are tired and we are hungry. We are hungry, angry, and very sick of the dramatic and the theatrics ambazo zinafanywa na hao ambao tulichagua na tukawaambia waingie. Sasa wanatumia pesa yetu badala ya kutupatia masomo mazuri, afya mzuri, wameanza kutembea huku na magari wakiturudishia maneno. Tunawaambia shame on you, step down, kuja tumenyane kwa uwanja, wachana na gari za serikali, wachana na mambo ya serikali, kuja tumenyane hapa. Si ndio hiyo? Ndio nasema mtu anaenda kuongea juu ya Uhuru Kenyatta, he is not your age mate, my friend. Mwingine hapo anaenda kupigana na Rigathi Gachagua. He is a regional leader, my friend. Kwenda huko, enda utakatafute hata angalau ni kura zako 500 ukuje utuonyeshe, badala ya kwenda kupigana na Rigathi. Rigathi tunamheshimu, Uhuru tunamheshimu, Martha Karua tunamheshimu, hata Kalonzo Musyoka tunamheshimu. Stop playing with our money. Kama mnataka siasa, mkuje huku chini tumenyane.